Senator Kamau from Lamu.
Thank you. Asante sana. His Excellency Eugene Wamalwa kwa sababu ya kuweza kuandamana pamoja nasi. Tuko hapa katika Karen Hospital. Tumekuja hapa asubuhi ya leo kuweza kuja kuona His Excellency the Deputy President Rigathi Gachagua ambaye nyote mnajua kwamba kuanzia jana aliweza kuletwa hapa akiwa mgonjwa na anaendelea kupata matibabu. Tumeweza kuongea na daktari ambaye anamhudumia na amesema kwamba bado matibabu inaendelea na kwa sasa hawezi kuweza kuongea kwa sababu anaendelea na matibabu. Jambo nataka niseme ni kwamba jana mnajua vile ilitendeka ya kwamba naibu wa rais Rigathi Gachagua alikuwa aweze kuingia katika bunge la Senate aweze kujitetea kutokana na mashtaka ambayo alikuwa amewekelewa na Mutuse, na mnajua kwamba haikuwezekana kwa naibu wa rais kuja kujitetea kwa sababu aliweza kugonjeka kabla ya yeye kuja kujitetea katika jumba letu la Senate. Nataka niseme kwamba ni jambo ambalo lilihuzunisha zaidi kuona kwamba Mheshimiwa naibu wa rais aliweza kuhukumiwa bila kusikizwa. Hilo ni jambo ambalo limeweza kushangaza sana nchi yetu ya Kenya, kwa sababu sheria inasema kwamba kila mtu ako na haki ya kusikizwa. Kama umeshtakiwa uko na haki ya kujitetea, lakini tunaona kwamba hakupata nafasi na haki ya kujitetea. Sisi tuliweza, mawakili wake waliweza kuomba nafasi apewe mpaka kesho siku ya Jumamosi aweze kuja kujitetea katika lile bunge, na baada ya sisi kujaribu kuunga jambo hilo mkono halikuwezekana. Waliendelea na kazi ambayo walikuwa wameamua kufanya, na nataka niseme ya kwamba tulijaribu kwa uwezo wetu, lakini tulishindwa kwa sababu kule bunge ni numbers ambazo zinafanya kazi. Nataka niwashukuru sana wale senators wa kutoka mlengo wa Wiper Democratic Movement ambao walisimama na sisi katika hii vita ya kutetea naibu wa rais kutokana na mashtaka ambayo sisi tulipoyasoma tuliona kwamba ni mashtaka ambayo hayakuwa na mwelekeo, na walisimama na sisi na tuliweza kupambana vile tuliweza. Lakini tunasema kwamba tunaombea naibu wa rais afueni ya haraka wakati ambapo anaendelea kupata matibabu katika hospitali ya hapa Karen Hospital, na anajua kwamba Mwenyezi Mungu ataweza kumsaidia na ataweza kutoka hospitali na ataendelea kuweza kufanya kazi yake. Mimi nataka niseme ya kwamba ni jambo ambalo ni la huzuni sakilisha watu wa kaunti ya Lamu, na waliniambia kwamba nisimame na naibu wa rais. Nilisimama na yeye mpaka mwisho kulingana na mujibu na haki ya watu wa kaunti ya Lamu. Nataka nishukuru sana watu ambao walinituma katika hili bunge la Senate kuwakilisha, na wanapotoa sauti ni wajibu wangu kama kiongozi kuona kwamba nimesimama na vile ambavyo wananchi wa kaunti ya Lamu wamenituma kufanya. Asante sana.
Asanteni.
Labda tu kwa kuna swali moja kama wakili, tunaona tayari.
I think that's okay.